Nawafurahia sana.
Amina.
Tupo kwenye aina za nini? Za wito. Tunazo aina tatu, sawa?
Amina.
Aina ya kwanza nikumbushe inaitwaje?
Kuokoka.
Wito wa kuokoka. Aina ya pili, wito wa huduma. Wito wa nini?
Wa huduma.
Sasa kwenye wito wa huduma naomba nikufundishe kitu kikubwa sana hapo. Kwenye wito wa huduma tuna aina saba za huduma. Tuna aina ngapi?
Saba za huduma.
Hapo nimekuchanganya nikikuingiza ndani sana. Maana mtu ukisema tu huduma, kwa hiyo wewe unaweza usijue huduma yako. Tunazo aina saba za huduma.
Amina.
Sawa? Ya kwanza mpaka ya tano inatajwa Waefeso 4:11 hadi 12. Tunazo aina saba. Kuna walimu wengine wanafundisha wanasema zipo huduma tano. Huduma tano ni hizi Waefeso tu, lakini kuna zingine huduma mbili. Jumla zinakuwa ngapi? Saba. Waefeso 4:11. Kwa hiyo lile neno la kusema huduma zipo tano, tano ni kwenye Waefeso 4 tu, lakini Biblia inaongeza sehemu zingine huduma zingine mbili. Kwa hiyo zipo jumla ngapi? Saba. Mmenielewa hapo?
Amina.
Asanteni sana. Mimi ni mwalimu, mnisamee na waingiza ndani sana.
Amina.
Kiswahili kizuri tunaita uchambuzi. Na hii ninayoitumia huwa natumia kanuni ya Waefeso 3:18. Kwa nini huwa nazama ndani sana? Biblia inasema Waefeso 3:18 inasema, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Kwa hiyo tunapojifunza neno la Mungu inabidi tutumie kanuni ya Waefeso 3:10 na ngapi? Na 8. Tujifunze neno la Mungu kwa upana, urefu, kimo, kina. Waefeso 3:18, hiyo ndo kanuni ninayotumia. Sasa tuangalie Waefeso 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume. Hii ndiyo huduma namba moja na ndiyo wito wa kwanza ndani ya kanisa. Tumeitwa kufanya utume. Sisi ni mitume. Kanisa ni kanisa la nani? La kitume. Hii ndiyo huduma namba moja, utume. Utume maana yake kuanzisha jambo lolote lile mbele za Mungu. Kuanzisha. Unaweza wewe ukaanzisha hapa darasa la watoto, alafu hilo jambo likaendelea. Huo ni utume. Kuanzisha nini? Jambo. Unaweza ukaanzisha hapa, katibu wangu, ukaanzisha hapa maombi ya wamama kila Jumanne. Huo ndio unaitwa nini? Utume. Utume ni kuanzisha jambo.
Amina.
Mmenielewa?
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Mimi huduma hii ninayo.
Amina.
Nina huduma ya kuanzisha mambo. Kuna vitu vingi nitawaanzishia hapa mpaka mtashangaa, kwa sababu ni huduma yangu. Sawa?
Amina.
Sawa? Naomba msihame, maana naona wengine mmeanza kuhama sasa, naingia tena kazi nyingine. Kwa hiyo utume ni nini? Naye alitoa wengine kuwa mitume. Mitume. Utume. Utume ni utendaji. Mitume watu. Na hapo kwenye utume tuna A na B. Kuna utume aina ngapi? Nitakuchanganya tena.
A, utume wa ndani. B, utume wa nje. I say, ukiwa mwalimu raha sana. Yaani unadadavua mpaka mtu anafurahia. Kwenye utume hapo tuna utume aina ngapi?
Mbili.
Moja, utume wa ndani. Pili, utume wa nje. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha mambo ndani ya kanisa yakaendelea, na unaweza ukaanzisha mambo nje ya kanisa yakaendelea.
Amina.
So seme amina nzuri.
Amen.
Unafurahia darasa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utume wa ndani, nikielezea tena hapo utume wa ndani na mambo mangapi nitakuchanganya. Ngoja nikuachie hapo kwanza.
Amen.
Au nikwambie kwamba utume wa ndani ni kitu gani?
Amina.
Kuanzisha mambo ndani, mfano ibada.
Amina.
Unaweza ukaanzisha ibada ya maombi, ibada ya wamama, ibada ya vijana, ibada ya kama hii hapa hamkuwa nayo, si ndio? Hii si hamkuwa nayo.
Ndiyo.
Huu ndio utume sasa.
Amina.
Kuanzisha jambo ndani, utume wa ndani ndio huu sasa. Ibada ya viongozi, huu ndio utume wenyewe nimefanya.
Amina.
Kwa hii ni huduma yangu, siigizi. Yaani kitu ambacho kitaendelea.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio inaanza hivi. Leo tumeanza wachache, lakini kadri tunavyoenda tutakuwa na darasa kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Twende utume wa nje tuone pia mfano wa utume wa nje. Utume wa nje, kuanzisha ibada za mitaa. Ibada za nini?
Za mitaa.
Mama Rui anasimamia ibada ule mtaa wake siku ya Jumatano. Hawaji huku, anakusanya watu kule, anaendesha ibada.
Amina.
Unaona? Mabura naye anasimamia ibada kule shuleni, anaanzisha ibada kule. Mimi kwa vile ndo mchungaji nakuja hapa kituoni.
Amina.
Washirika mnatawanyika, kila mtu anaalika majirani, unafungua ibada pale siku ya Jumatano na Ijumaa, halafu Jumapili wale watu wote tunawaleta wapi?
Kanisani.
Tunaweza hatuwezi?
Tunaweza.
Sasa hiyo mpaka kwanza uwe umeokoka, halafu ndio umeitwa kufanya huduma hiyo.
Amina.
Mungu akupe huduma ya utume. Unaona sasa? Mmeelewa?
Amina.
Twende huduma ya pili. Nimewaingiza ndani sana mpaka na wasiwasi kwamba labda nawachanganya. Mnanielewa vizuri kweli? Haya, kwa vile mimi nawaamini Bwana, ngoja niwaamini tu kwamba mnanielewa. Huduma zipo saba. Hii ni moja tu tulikuwa tunaangalia. Sawa? Ya pili, naye alitoa wengine kuwa manabii. Huduma namba 2 hiyo inaitwa manabii, huduma ya unabii. Unabii upo aina mbili, kuna A na B hapo, kuna moja na mbili hapo. Unabii namba 1 ni kuchukua ujumbe kwa Mungu kuletea watu. Kuchukua ujumbe kwa Mungu kuletea watu. Mfano huu ninaofanya hapa ni unabii nafanya hapa, natoa unabii. Kuchukua ujumbe kwa nani? Kuletea Kuchukua ujumbe kwa nani? Kuletea. Huu mimi ninaofanya hapo naitwaje? Unabii jamani, utume tena. Huu hapa ninaofanya hapa ni unabii.
Amina.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Hilo andiko la Waefeso 4 lilikuwa linatosha, lakini nimeamua ni kuongeze andiko lingine. Petro wa pili, unaandika 2 halafu unaandika mbele Petro. Usianze Petro wa pili mstari wa sura ya unaandika 2 alafu PT, tayari hiyo ni Petro. Au unaandika Peti kifupi. Yaani usiandike neno refu ukachelewa. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Sura ya kwanza unaandika 1 kadoti kajuna kachini mstari wa 21. Nitatengeneza ubao ili madarasa kama haya na kuonyesha hata vitabu vya Biblia vinavyoandikwa kifupi. Sasa hivi nikiwapa mtihani niwaambie mniandikie vitabu vya Biblia, uniandikie tu Mathayo kifupi, utashindwa. Lakini kwa kuwafundisha kifupi vitabu vinne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kifupi vinaandikwa herufi hizi. Kama ni Mathayo ni MT, kama ni Luka LK, kama ni Marko MK, sawa? Kama ni Yohana YH. Lakini kuanzia Warumi mpaka Ufunuo kifupi unaandika herufi hizi kuishi. Lakini Agano la Kale lote unaandika herufi hizi. Hivi vinne hivi vya Injili hivi ndio vinaandikwa herufi mbili. Lakini vitabu vingine vyote kibibilia herufi ndogo nani, kwa kifupi unaandika herufi tatu. Kwa hiyo Warumi unaandika herufi gani na herufi gani na herufi gani? Unaandika W tena, unaandika Rumi RUM. Wakorinto unaandika Kori KOR, Kori. Ukiangalia kwenye yaliyomo huko utaona walivyoviandika. Biblia inasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya nani?
Ya mwanadamu.
Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Hebu sema, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Huo ndio unaitwa unabii. Unabii sio ule ambao mtu anasema Bwana asema, Bwana asema, Bwana asema, kanisa liombi, kanisa liombi. Ile sio unabii. Nitakwambia ile maana yake ni nini. Ile inaitwa karama. Ni karama ya nini? Ya unabii, karama. Na ile inahitaji kulelewa. Ile Bwana asema, Bwana asema, niliona pale kwa Mzaswile, kwa binti yetu Anita. Siku anatoa unabii ni kwa makini sana kupima kwamba anatoa unabii wa kweli au unabii wa uongo. Maana ukitaka kupima kama ni unabii wa kweli, mtu akisema alafu mwambie rudia, akirudia fate vile vile alivyosema, huo ni unabii wa kweli. Akirudia apishane kidogo, sio unabii wa kweli. Kwa hiyo unatakiwa usikilize mara ya kwanza amesemaje, alafu ukimwambia rudia, akirudia aseme vile vile. Mfano amesema kwamba Bwana anasema kanisa la Mungu limeacha njia, tuingie kwenye maombi ya siku 3 kwa ajili ya toba. Alafu mwambie rudia, akasema Bwana anasema kanisa limeharibika kabisa, tayari. Tayari ameenda nje.
Amen.
Atarudia vile vile. Ukimwambia tena rudia, ni vile vile, rudia ni vile vile. Hiyo ni kweli, huo ni unabii wa kweli. Lakini akichanganya hata herufi moja, Kosa. Na mstari unaoongoza ni huu hapa. Sasa hilo ni neno la wakomavu, mpaka uwe mkomavu ndipo uelewe. Uwe umekuwa kiroho. Bwana asifiwe sana. Lakini mwingine pia anaweza akarudia vile vile, lakini upako akawa hana. Tayari bado hapo sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata kama arudie vile vile, atakuwa na upako usoni, anakuwa na nguvu ya Mungu inaonekana uso wake. Lakini sio hivyo tu, maisha yake pia huyo mtu yanakuwa sahihi.
Amina.
Mungu hatumii mtu mchafu. Maisha ya huyo mtu yanakuwa nani? Sahihi pia. Unanisikia?
Amina.
Kwa kuna vitu vingi vya kupima, kuna vingine pia vya kupima. Ni mwaminifu kiasi gani ndani ya kanisa? Ni mtii kiasi gani ndani ya kanisa? Ndio huyo Mungu anamtumia hapa, anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Hapa Biblia inasema wanadamu. Kwa hiyo Mungu hatumii tu mchungaji wala askofu, anatumia wanadamu. Wapi? Walioitwa kuokoka kwanza. Kumbuka tulikotoka. Hii ni huduma ya pili ndani ya kanisa. Huduma ya tatu inaitwa wainjilisti. Naye alitoa wengine kuwa wainjilisti. Kwenye unabii hapo nimeacha B. Unabii upo aina ngapi? Mbili. Moja, kunena mambo kutoka kwa Mungu, si ndio tumesema hivyo? Roho Mtakatifu amenikumbusha hapo, nimeacha point hapo. Umeandikaje Mama Rui? Somo ulivyoandika. Hiyo ni namba moja, ndio unabii huo. Namba mbili, unabii ni kuchukua mahitaji ya watu kupeleka kwa Mungu. Nabii pia ana kazi hiyo, haleti tu, pia anabeba kupeleka kwa Mungu. Kwa siku ukifundisha semina popote au somo lolote, baadaye tutakuwa na madarasa mbalimbali na kugawia watu kufundisha. Unatakiwa uwe na uwezo huo wa kufundisha hivyo watu. Bwana asifiwe sana. Hapa nakupa uwezo, nakupa empowerment, enablement, na kuwezesha. Mimi ni mwezeshaji.